Kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Je, mama atashinda? Atashinda. Samia atashinda, mikono juu. Tumepata na gesi.
Na gesi tunazo ndani.
Jana
Tungi oye! Niwaambie, Dr. Samia lengo lake ni kumpunguzia maumivu mwanamke. Wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Anayezaa ni baba ni mama? Ndio anakuaga leba, si ndio? Baba atasema naujua uchungu. Wanawake oye! Na ndio maana mama hata mtoto wake akiwa kibaka anasema niachieni, ni wa kwangu. Akiwa chizi anakwambia ni wa kwangu, niacheni. Baba atakwambia toka na mtoto wako hapo, si ndio? Lakini mama mtoto wake anajua jinsi ya kufanya nini ya uchungu ule, kumlea, kuhakikisha mtoto wake amfurahie. Kwa Dr. Samia uchungu alionao hauwezi kulingana na mtu mwingine yoyo, kwa sababu ukiongelea kuchota maji amechota, ukiongelea kupuliza kuni amepuliza, ukiongelea sijui nini kwa habari ya mambo ya unyanyasaji wa wanawake anayajua. Ndio maana unaona kampeni zake, hataki wanawake wakatiliwe, hataki wanawake wateseke sijui maji, hataki wanawake hiyo nanilii kwenda kuteka kukata makuni. Amepunguza mitungi ya gesi mpaka kuiweka 20,000. Padogo hapo jamani, aliyewahi nunua gesi kabla hazijashuka 20,000 ni nani? Wapo walionunua bei zile za zamani za 60,000, 75, si ndio? Lakini rais kashusha mpaka 20,000. Kwa nini tusimpe kura za kishindo Mama Samia? Sisi wanawake ambao ndio tunaumia na kuni motoni. Nani amewahi puliza ule moto wa kuni mbichi? Hapa aliyewahi puliza moto wa kuni mbichi au wa magunzi, ule moshi unavofuka, nani hapa? Panakalikaga, panakuwaga padogo je? Lakini kuna mtu amekaa sebuleni anasubiri upeleke ugali. Wanawake oye! Hapo vipi? Mwe mwapulika mwimbwa. Kwa mimi ninaendelea kuwaomba mama zangu wazuri, wapenzi wa mimi, kwamba tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Jambo la mama ni jambo, wauni hatuwezi tukawazuia. Wauni, kuna mwaka tulikuwa tunaomba kula hapa, walitubonda na mawe, walikuwaga pale ng'ambo, walitubonda na mawe, tuliwakosea nini? Sasa ndo tunataka Samia aje abondwe na mawe? Kila mtu akamlinde Dr. Samia kwa nguvu zake zote. Si tunasikia na mama eh? Kila mtu akamlinde Dr. Samia. Sisi kwenye chama tumeshafunga hesabu, tunaenda na Dr. Samia, Dr. Nchimbi na Dr. Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Tumeshafanya maamuzi kwenye mkutano mkuu wa CCM, mimi nikiwa mjumbe wenu wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Tumefanya maamuzi ni mwendo wa kwenda na Dr. Samia. Lingine ambalo Dr. Samia ametusaidia swala la kurudisha watoto shuleni. Wale walioacha shule wote wale, Dr. Samia anasema na warudi shuleni wakajianze upya. Wanawake oye! Hapa wapo wanaoacha shule? Si wapo? Habari njema ni kwamba kuna fursa ya kurudi shuleni. Wale watoto walioacha shule, awe wa shule ya msingi au wa sekondari, wanaruhusiwa kurudi shuleni. Watendaji wetu wote wana taarifa kamili. Wanawake oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.